Mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama Kudzacha asubuhi hii ya leo, na kwa sasa tunaingia kwenye ile sehemu ama kile kitengo ambacho wengi wenu najua wamwategea, manake ukisikia Kudzacha wajua pale kuna masuala ya kijamii ambayo yatakuwa yanazungumziwa. Tunao washauri studioni. Mama Maliwaza tayari keshafika, na hivi leo pana barubaru mmoja ama niite kijana mtanashati mmoja ambaye alikuwa kwa muona sura zake kitambo kitambo, alafu akaingia mitini, sijui alikwenda wapi, atatuelezea kama alikuwa wapi. Anaitwa Abdalla Mambo. Wacha nianze kumkaribisha mama atusalimie, alafu kisha tumkaribishe Abdalla Mambo sasa atuambie yeye alipotea akaenda wapi, manake hapa tumemkosa. Mama, shikamo.
Marhaba.
Haya, za asubuhi.
Nashukuru, alhamdulillah. Ehe.
Upande wa kwako kibaridi cha kupiga piga ama umpata blanketi?
Kama kawaida, duve wajua lazima itafutwe tafutwe.
Iko kali kwako ama impungua?
Iko kali inapungua, manake napelekana nayo ilivyo. Ehe.
Haya, karibu karibu.
Nashukuru.
Umemwona Abdalla Mambo, nisalimie upande wa pili huo.
Abdalla Mambo namuona, namwambia mpata wambadilika
Ehe. Ambadilika na mwana ngozi nkuwa laini kisha nyama zimeongezeka ongezeka.
tena, akanenepa kidogo, akazidi akawa mfupi kidogo, hata niambia kulikule alipotelea.
Abdalla, hujambo? Najua huna neno, usijibu hilo, najua huna neno, maanake tayari tuona tayari huna neno, lakini karibu, tumkukosa sana hapa kwenye show hii ya Kudzacha. Karibu, sijui tukuulize za wapi.
Asante, nashukuru sana. Naam. Mie kidogo nashukuru kwa siku ya leo kwa makaribisho, sababu pia mimi nilikuwa nimewapweza sana, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu mumeniita na mimi kuja, ndio maana kimfika. Naam.
Umeitikia mwito wetu.
Aswa.
Haya, karibuni nyote. Mtazamaji, hatutakuwa na mwenzangu Rashid Mwamkondo, lakini tumeona ndio msiseme oh, boy child hajarepresentiwa, oh, girl child ni wengi, manake Mwamkondo huyo yasema studio ingia wanawake, yeye yuko peke yake tu. Sasa leo ameingia mitini naye sijui kama mpatikana na epi ama nkwenda muona nani, lakini tukasema haidhuru, wewe boy child tutakuangalilia maslahi yako. Tumemleta Abdalla Mambo studioni, atakuwa anakusimamia ama anakuwakilisha wewe. Lakini topic ya leo ni moto moto. Kuna kisa kimoja ambacho mwanadada mmoja alikuwa ameniambia mama na Abdalla hapa kwamba walioana na mpenziwe wakakaa vizuri miezi kama mitatu, miezi sita, lakini kufika mwezi wa saba wa nane pale akaona sasa huyu ni msichana kama mimi yaniambia, akaona mumewe yabadilika badilika hivi kidogo, akashangaa huyu mbona yabadilika kimavazi, yabadilika kitabia, yabadilika. Maanake yasema alikuwa mpole akaanza kuwa mkali. Sasa akawa yashindwa, kwani ni yeye makosa ni yake ama ni vipi? Lakini akiangalia yeye afanya kila jambo kwake yuona lipo sawa, lakini akiangalia upande wa mumewe yuona ni kama ambaye yuenda kombo kidogo, hajui kama ni yeye ndo amekosea, hajui kama kule nje alipata Fatuma, hajui kama mapenzi yankwisha. Sasa mtazamaji, mimi sijui kama ukijikuta katika hali ile utasema kumekoseka nini pale ndani ya ndoa ama iwe ni mahusiano. Lakini topic ya leo inazungumzia swala la utajuaje iwapo anakusaliti. Utajuaje anakusaliti? Sijui kama uko kwenye mahusiano, sijui kama uko kwenye ndoa, na sijui kama utakuwa unaangalia dalili zipi kujua kama mpenzi wako anakusaliti. Sasa unaweza kutuachia jumbe zako mbili tatu kwenye ukurasa wetu wa mitandaoni at KBC Channel 1 at Kamche Menza. Lakini mimi kivyangu mawaidha niliyompatia mimi kama msichana, nikamwambia huyo amebadilika. Amebadilika vipi? Amebadilika, umeona kama ambaye siku hizi hayataki kula kwako tena, ama akija ashashiba, ama manguo pia zimbadilika. Nikamwambia huyo yakusaliti. Lakini alipoenda kwa washauri akaambiwa hamsaliti, kwamba kulikuwa na jambo lingine. Lakini swali la leo tunauliza, utajuaje anakusaliti? Mama, kuna hiki kisa, sijui kama mimi nilitoa ushauri mbaya kwa huyu rafiki yangu ama ilikuwa sawa.
Naona haukumpa ushauri mwema, kwa sababu unajua Kamche, kila leo mimi husema mume ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo akianza kutambaa huwa na furaha, unamfundisha hiki kibaya, hiki kizuri. Mtoto wa kiume pia apenda vile, na mara nyingi wanawake wakiingia kwenye ndoa upenda penzi huwa likubwa na la mume pia likawa likubwa.
Yeye ulipandisha, lakini akishakalia kiti basi usahau kuna wanawake wengine wako nje ambao hawana waume, wakaanza kulegea. Kama alikuwa akipakua chakula kakiweka mwenyewe juu ya meza, kakiandaa, mume wake akija apate kila kitu kiko sawa, utaona ataanza kubadilika. Akija, mi nchoka, we mfanyikazi mwekee huo babake nani chakula. Na wakati ukimpatia nafasi ile, na mwewe mwenyewe mwanzoni ulimuonesha kumkaribisha, ulimuonesha kumlea huu mtoto wa kiume mume wako, ulimuonesha namna akiingia unamkaribisha. Unaona ukianza kupunguza mapunguzo kama yale, ndio unaona mume wako anakugeukia. Manake wengi wako nje. Na unajua penzi halina siri. Na sisi wanawake badilia tufanye penzi liwe siri, tunalitoa waziwazi. Anaambia, mbona siku hizi mume wako anuna? Mimi asinilete kwanza anikasirisha. Mimi mwenyewe na Twitter aje anambia niwekee maji ya kukoga. Pale umemtoa mume wako nje, pale umempeana mume wako wewe mwenyewe. Manake kuna wengi hawana. Wewe ukimpata wajua tu ataka malezi, abembelezwe, abetwebetwe kidogo, basi utaona atamchukua. Na penzi likishatoka nje, kulirudisha liwe vile lilikuwa ni vigumu, kwa sababu kule atakwenda atalewa, atajua tu kitu cha kwanza yeye atamuuliza, mimi unanipenda na una mke wako kwa nini? Ataanza siku ya kwanza si kitu. Penzi likiendelea ataanza kuambia, nikija kila siku mke wangu anachoka, nikija kila siku mke wangu hanipi maneno matamu yenye ladha, kila leo anikemea mpaka mbele ya watoto. Basi ule atajua, oh, shida ilikuwa hii. Sasa yeye mwenyewe ataanza kumlea na vishindo na atatia marembo yote, ndio penzi kwako lipungue. Kwa hivyo usaliti unaletwa na wewe mwenyewe mke. Manake mume pale vile ulivyoanza kumpenda na ukamjua tabia zake. Kama sisi hapa tunamjua kaka Mambo apenda kucheka cheka kila leo. Kwa hivyo na wewe akija nyumbani mzidishie kucheka. Hata sengine tengeza kwaya yako mwenyewe ndani ya nyumba, huo unamwimbia huyo mzee, atakukosoa kwambia hapo hujakwenda vizuri, hapo hapo mnarudisha penzi. Penzi ni mchezo, penzi ni kushikana, penzi ni kuliwazana.
Mama, nataka nimweke Abdalla Mambo mataani.
Kiasi usimweke sana.
Swali tu la kizushi Abdalla, yani usaliti ni nini yani tuseme hivi Abdalla?
Usaliti ni tuseme kwa mfano, nasema kwa mfano jamani, nisije nikapigwa konzi. Nasema kwa mfano, mie na wewe tuko katika mahusiano ya kimapenzi, ama wewe mke wa kwangu, kisha baadaye nikaenda na kinyume, nikaanza kumtongoza tena rafiki yako au msichana mwingine ambaye wewe mwenyewe humjui. Nimekuja nikausaliti ndoa yetu, nimekuja nikausaliti uhusiano wetu wa kimapenzi. Sasa huo ndio usaliti. Yani nimeenda na kinyume na yale maneno tulikuwa tumeagana. Nimekusaliti wewe. Maana tayari wakati ambapo mimi ninatongoza msichana mwingine ila hali mimi niko na wewe. Jamani, mimi nitakuwa nampenda yule zaidi yako kwa sababu yajua kipya ni kizuri na ni kitamu kuliko cha awali. Kwa hiyo ndicho kusaliti kuko.
Na yafanyika kote kote, mume yaweza saliti mke na mke yaweza saliti mume, ama ni mume tu sana sana yasaliti mwanamke?
Samahani dadangu, nakwambia hivi kote, na ile ambaye ni ngumu kujua ni nyie. Wallahi nakwambia, wallahi ladhina nakwambia ukweli. Mwanamke ikiwa anaenda nje ya ndoa kujua ni ngumu, itabidi uchukue muda mrefu sana ujue. Wewe unaweza kuwa umemuoa, amekupa watoto kama 4, 5, 10, uko na yeye hapo. Wewe anakuambia kwamba angalia masikio ni kama ya kwako, pua ni kama ya kwako, ni wako hawa. Wakati utakuja kujua kumbe mimi nilikuwa nalea, mimi nilikuwa napeleka shule wasiokuwa wa kwangu, unachanganyikiwa, unashindwa. Unajua kwa nini nasema hivi dadangu? Sisi wanaume ni tumetuliumbwa wanaume ambapo tuko kama simba, yani tunajipigia kifua ya kwamba mimi ndio kusema. Na kupatikana kwetu ni rahisi sana wakati ambapo sisi tunakuja kudanganya. Ni rahisi kivipi? Wakati nimeoa ama nina mke, napenda sana kama alikuwa namuinda mwanadada moja ambaye kidogo hadhi yake ni ya juu, ama Kuvaa kwake na nini, ni mtoto wa hali ya juu yani kwa ufupi. Nikija hapa kwangu, wakati nilikuwa nakuja kwa nyumba saa 1, mimi nitakuwa nakuja saa 2, nakuja saa 3. Maanake muda ule, muda mwingi nataka nimpatie yule. Hataki nipigia simu nikiwa kwa nyumba, maanake siku hizi najua mambo ni digital. Nataka hata niende chooni pale nijifiche, niongee kwa simu. Naenda pale kwa balcony niongee na yeye. Ili hali wewe kumbe wanisoma, unajua nyinyi wajususi wa hali ya ndoa na wale wa kimapenzi, na ili hali hatujui ya kwamba ni mnatusoma. Sasa kwa mbona siku hizi hata nikimpigia simu kwamba uko wapi? Ah, niko kwa mkutano, mbona unanisumbua? Na zamani nilikuwa ukinipigia simu unasema cha urembo mke wangu jamani, mimi ndio nitakwenda kuchukua daladala nije, jamani naomba unisamee nimechelewa leo kidogo. Ah, kumbe zina kuingia kwa akili, unakuja kuniambia mbona leo hii nikimpigia simu apokee vizuri, hakija hata akitaka kukula naambia kwamba mimi mshiba sitaki kukula. Amekula wapi? Sasa unaona masuala kama hayo mwanaume kumshika ni rahisi sana, lakini mtoto wa kike kabla amue jambo kama hilo huwa amechukua muda sana, anakuangalia anakuambia wewe bumbumbu, nitakufanzia jambo la ajabu, siku moja utakuja kujuta. Mimi wanataka kuniletea ushenzi. Alafu unajua siku hizi pia kuna hizi rununu ati mwanaume ameifunga kwa kidole ama kwa macho. Nakwambia kwamba ukilala pale mida saa 8 anakuja mwanamke anakushika polepole, wewe mwenyewe utaifungua ujue umeifungua vipi, kwa sababu nguvu ya mwanamke huwezi ukalinganisha na nguvu ya mwanamume. Jamani dadangu, nakwambia kweli. Kwa nam, samahani.
Mama, kama umemsikiza Abdalla Mambo hapa, naona amewafunga wanaume yeye mwenyewe. Manake amesema unampigia simu anakwambia usinisumbue. Yaani juzi juzi ulikuwa ukimpigia simu umeongea vizuri, lakini leo hii ankuwa ukimpigia simu manake yuko kule kwenye mpango mwingine ama kimada, wasikia wakwambia usinisumbue bwana, nitakutafuta baadaye mimi. Nitakutafuta baadaye. Sasa mama, sijui kama hizo zitakuwa ni dalili sisi wanawake twafaa tuzichukulie kujua kwamba huyu yuanisaliti ama ile haijatosha bado kusema huyu yuanisaliti.
We mwenyewe ndio unajipanga, kwa sababu leo Kamche, kama vile Abdalla sema, ulikuwa ukija ndani ya nyumba saa 1, sasa waja saa 2. Usilipatie nafasi kama we mtoto wa kike ati utulie tu kwa sababu we ni mke na ushaona inakukera. Muhai kabla usaliti ujaenea ndani ya penzi. Manake yeye akija, wewe alikuwa akija saa 1, sasa aja saa 2. Rudi kwako, jiulize kipi kimepungua ndani ya nyumba. Nini ambacho nitakifanya nijue huu mume wangu kwa nini aja saa 2? Makosa yako wapi? Nani mkosefu kati ya sisi wawili? Manake haliwezi kuja upungufu bila kitendo chochote kufanyika. Kama madhambi yoyote hajafanyika. Utajua pale lazima mwenzangu ana mwingine nje, na wewe wataka uzibe ndiye asiendelee kule. Manake ukimjia juu mwanaume kila leo ukimkataza kitu, na nafikiri saa wewe uchelewa siku hizi ukaje una mwingine. Sasa ndio umemfungulia njia kabisa. Atakwambia haya na mwingine utafanyaje? Majibu ya wanaume yako hivyo.
Kwa hivyo mama wasema akichelewa si kwamba kama akianza kubadilisha mida ya kuingia nyumbani si uhakikisho tosha wa kusema kwamba anakusaliti.
Haya, tabia Hapo ndio anaanza usaliti, na wewe kama mke utawachilia, manake utaachilia uanzie wapi? Lazima wewe mwenyewe kwanza ujichunguze, mimi mwenyewe, kwa nini huu mwanaume siku hizi haja saa 2? Kwa nini huu mwanaume zamani tulikuwa twala pamoja juu ya meza, siku hizi nala mimi na watoto? Kwa hivyo lazima hapa kuna kitu ambacho kiko nje, kuna kitu ambacho chaendelea. Tayari utaona mume wangu ataka kunsaliti. Na kabla hajafika hapo azolewe mzima mzima, umkose kabisa, na wewe ziba ukuta. Usikose mume kwa sababu ya usaliti. Unaweza mrudisha ndani na ukajifanya tena ukaleta penzi zaidi ya lile ambapo mlikuwa wakati wa kuoana, na ukamrudisha. Kwa hivyo kila leo tukisema huyu amenisaliti, huyu amenisaliti, ukatoka ukawacha nyumba yako, ama wewe ukagive up haraka haraka, wewe si mke. Mke atakacheze kama vile wenyewe wanasema, Abdalla sema mwanamke ana akili nzito, akili refu, akili kubwa. Jiulize wewe kama unaweza kaa naye kama Abdalla Mambo asema, Wake wengi wanazaa nje wengine, lakini kwa sababu hataki kuharibu penzi lake, atakutajia yote, atakwambia amefanana na nyanyako, amefanana na babu wa babu wangu, bahati mbaya hukumuona, alifariki kabla hatujaona, anafanana na huu mtoto kabisa. Kwa hivyo pia wewe usikubali uache penzi lako lipotee. Na wewe mwanaume kumshika, kumtega ni kama vile umewekea panya dawa ama komba mwiko. Manake wewe ukishamjua tu ana taratara zake nyingi nyingi, we jiulize.
Sasa mama, nataka usaidie hawa boy child hawa.
Aha.
Huyu mwanamke ama mwanamume, Abdalla Mambo amesema mwanamume kujua mkewe anamdanganya ni ngumu sana.
Aha.
Saidia boy child, ni dalili zipi ambazo mwanamume ataziona kwa mkewe pengine ambapo atasema huyu kama hana mwingine huko nje, kama sijatafutiwa msaidizi mimi sijui.
Una chako.
Sijui. Ehe.
Unajua wanawake ni watu wa kujirembaremba na kujisikia na kujimwagamwaga. Wakati tu mume atajua mke wake anamsaliti, ataanza vikwazo. Oh, mimi nataka nguo fulani, nilikuambia tangu mwezi jana, wewe uninunulii. Ukishasikia hiyo dalili imeingia, kaa sasa ungoje mapambo yale yataingizwa ndani ya nyumba. Ngoja uone burudani itakuwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo pia wewe mtoto wa kiume kuwa na sikio. Na mimi husema kila leo kwa katika mapenzi na mke ama mume, jua uwezo wake umefika wapi. Kwa nini namuomba hiki kitu hakipatikani? Kuna nini? Kwa hivyo kama mlioana mkijuana, mfuko wa mume wako vile unatosha, naye ajua vile wewe uko. Kwa hivyo kikipungua utajua kwa wepesi, kwa nini pesa ziko mimi sifanyiwi hiki na hiki? Kwa nini mimi niombe ikose? Kwa hivyo utajua tu umesalitiwa mtoto wa kiume. Kwa hivyo kila leo mtoto wa kiume mimi husema na wewe ukanicheka Kamche. Oh mama, utamwambiaje mwanaume pesa zako ama mume atamwambiaje mke pesa zake? Hapo ndio panaleta sasa uhusiano. Manake kitu kikichelewa ama uone anaanza kulipa kodi akichelewa chelewa, tayari jua usaliti umeingia tayari. Kwa sababu kuna mwingine pia amlipia nyumba. Kwa hivyo utamuuliza, wewe nyumba ulikuwa ukilipa siku fulani, kwa nini sasa unangoja mpaka tunafatwa ndani ya nyumba kudaiwa? Hapo tia sikio lako, toa taka, ujue hapa hakwendi vizuri. Ama watoto walikuwa kila siku hawarudi ndani ya nyumba kukosa fee. Mbona sasa watoto warudi? Tayari huyu amekusaliti. Kwa hivyo we mtoto wa kike cheza ngangari. Jua mimi nitamshika wapi huu mume wangu awache kwenda hivi, ama mume wangu nitamshikaje huu mke wangu ndiye anipende mimi peke yake, anipende kama vile sisi tumesema mbele ya Mungu, kufa kuzikana ndio penzi letu litatoka. Kwa nini mbona hivi visanga vimerudirudi? Amempata mambo, akawa kila akimwona akipita akaambia bebi, mume wako ashindwa kununua unga ugali ati 200, leo nenda na bandali ndani ya nyumba.
Mambo, sijui kama umepata nukta mbili tatu ambazo mtakuwa mwachunguza kwa wana boy child, mkiwakilishwa na Mambo hapa. Sijui kama mumpata nukta mbili tatu za kuona kama mke anakudanganya, kama alikwambia mnunulie dera ambalo ni latest ama leso ambalo ni latest, ama kama ni kiatu ama kama ni saa latest, alafu wewe umwambia oh hakuna pesa, kidogo kidogo hivyo amuona ashatinga mwenyewe.
Ashatia saa kwenye mkono.
Naam. Aha. Mie shangazi na dada yangu ye, mi naomba niwaambie kitu kimoja. Siku hizi ndiyo ni ukweli ya kwamba maisha ya kisasa, kizazi hichi ni tofauti na kizazi cha hapo awali. Hapo ndio utakuja kupata kwamba kuna tofauti kiasi cha haja. Maanake kizazi hichi nasema ya kwamba mimi wakati ambapo ninaenda kuoa, najitafutia mtoto wa kike, naangalie mwenyewe. Tatizo huanza siku ya kwanza. Wewe umwangalia maumbile ya huyu mtoto, wewe umeangalia jinsi anavyotembea. Mtoto anatembea mithili ya njiwa ama tausi ukipenda. Sasa wewe hapo amekuteka, wasema kwamba huyu bana kwa sababu kweli ameniweza. Siku ya kwanza hiyo umempatia mkono, ushamsalimia ule mtoto, unamwambia mimi nataka kuoa.
Hata atashtuka, ataangalia kwambire, jamani, utakunioa hujanijua, hujanifahamu, ushanipenda tayari, kulikoni? Sasa mimi nishakupenda, kuja twende nyumbani, nikwenye ukae kwangu. Wewe baradhuli wa mtu umemchukua mtoto wa kike, umempata kule stage ama wapi ama densi, umemleta kwa nyumba, hapa ndio kwangu, tafadhali njoo kaa na nini. Sasa hapo ndio mambo inaanza kwenda mzege mlege, kwa sababu huyu mtoto hujui kama huyu binti ni kibiriti ngoma, wewe umemleta huyu ni mdanganyi. Kwa sababu gani? Siku hizi kuna mtandao, na ukitaka kujua kwamba huyu binti ni mdanganyi, katika mtandao kila mara binti amepiga mamini sketi, binti anaenda mahali kuzuri kuzuri anapiga picha, binti kidogo ukiangalia posti zake jinsi alivyo posti, sababu ya picha unaangalia kwamba sababu kwamba da, huyu kama aishi Ulaya jamani, anakuja kukula huku Kenya, sina habari, ni hivyo tu. Sasa wewe umemleta kwako nyumbani, je, utakabiliana na yeye zile vitu utaona pale utaziweza? Hapo ndio shida huanzia, naye mtoto wa kiume hajui ya kwamba naam,
Abdalla Mambo, naona wawasha moto studio kama mtazamaji, naomba tuchukue mapumziko mafupi tulipe madeni, lakini Abdalla Mambo ya washa moto, sijui kama uko upande gani na sijui kama ushawahi salitiwa. Ni dalili zipi ambazo uliziona? Je, ulipata mrembo kule densi akiwa amevaa miniskirt? Tuchukue mapumziko mafupi, usiende mbali, twarudi na nukta yake Abdalla Mambo. Topic ikiwa ni moto moto kwamba utajuaje anakusaliti. Ima uko kwenye mapenzi, ima uko kwenye mahusiano, lakini utajuaje mpenzi wako anakusaliti? Sasa hapa pana nukta zilizotoka. Abdalla Mambo mwenyewe atufafanulia akasema hapa wanawake kujulikana si rahisi. Wasikia, wanawake kujulikana kama mwasaliti mwanamume si rahisi, mwanamume utamshika haraka sana. Mama naye anasema mwanamke kama ulikuwa unaona anakuitisha zawadi ambazo ulikuwa humpi kitambo na sasa anazihitaji, kama ni nguo mpya, kama ni mavazi mapya, ama ni nini kipya, na huwezi, alafu ghafla bimvuu umuone anacho, aha, jua basi hapo kitumbua kishaingia mchanga. Lakini tulikuwa kwenye nukta yake Abdalla Mambo hapa anasema hata nyinyi wenye kusalitiwa, hususan boy child, umemtoa wapi huyu mrembo? Wenyewe wanasema ni mali safi. Kama una lazima upate mali safi, basi jua ina gharama yake. Kwa hivyo kama ulikwenda ukatafuta mali safi alafu kisha ukaja nayo alafu ukaona kwamba ina mahitaji ya juu, basi huenda ukashindwa na ukasalitiwa. Abdalla Mambo.
Naam. Bila shaka ndio maana yake nilikuwa nasema kwamba katika masuala ya ndoa, wakati nataka kuoa, unafaa uangalie huyu ambaye mimi naongea naye ni wa kuwekwa kwa nyumba ama huyu ni hawara tu, kwa sababu ukiona vielea bila shaka vimeundwa. Mtoto wa kike akuvalia wigi ya shilingi 2000, 10,000, 50,000, ujue ya kwamba wewe mwenyewe kiwango chako cha hela ni pesa ngapi jamani. Ijapo wewe una Kiswahili utamkoroga mtoto wa kike hadi aingie box, maana yake wanapenda sana kusikia. Akishaingia ukampeleka kwa nyumba, jamani, kama ni wandoa, mimi nakwambia hivi, kama ni wandoa angalia sana, usije ukafanya vitu kwa pupa ya kwamba binti mimi nakupenda, umpende haraka haraka hivyo. La, ijapo wanawake ni watu wa kuficha kucha, hauwezi ukajua roho yake ikoje. Wanaume sisi tukishapenda tumependa. Mwanamke hapendi, anatii. Mwanamke ana mapenzi hata kidogo, mwanamke anatii. Mwanamke anatii. Hiyo ndio kitu ipo, upende usipende. Kwa sababu utakaa na mke hata siku ile atakwambia nakupenda mume wangu, itachukua muda sana. Amekuchangura, akakuangalia ndani na nje, akasema huyu naweza nikamwambia nampenda. Ama akikimbilia kuambia nakupenda, ana kitu, kuna kitu anataka na atakipata. Kwa hiyo mwanaume, wakati ambapo unajua kwamba mimi natembea na nani, niko na nani, angalia sana jamani, manake mwanamke anahama na roho yake. Wakati ako na wewe roho iko hapo. Na ikiwa ameona mwanaume mwingine mahali fulani, ukitaka kujua kwamba huyu mke wangu kidogo tayari ana mtu nje ama mpenzi wangu ana mtu nje, wakati umeingia yale makaribisho yanabadilika. Ukiingia hakuna kukumbatiwa, hakuna salamu, afungua mlango anakupatia mgongo, anaenda nakaa. Wewe unaingia jamani, umekana kwamba umeingia kituo cha polisi. Wajikalisha mwenyewe kwa kiti. Badala ya mke akwambie mume wangu karibu, wataka nini, nikupatie maji ukoge ama nikuletee chakula. La, wewe ndio utajiuliza, na leo hapa hamjapika. Ndio atasimama amevuta domo na kuambia kwamba kama gari la moshi. Anaenda kuletea chakula na anatupapo kwa meza. Hadi washangaa, Ujue tayari roho yake ishahama, haiko hapo. Mwanamke huwezi kaa na yeye, mpenzi huwezi kuwa na yeye, roho yake iko hapo.
Abdalla, sasa hiyo ni kwa sababu mahitaji yake huwezi kuyafikia tena. Kama ilikuwa ni wigi kama hii yangu huwezi kugharamia, ama kama ilikuwa ni mavazi, ama kama, ni kwa sababu umeshindwa kugharamia wakati huo anapokufanyia madharau hayo, ama ni kwa sababu amekwenda tu nje.
Vivo vitu viwili ambavyo vinafanya mtoto wa kike kwenda kwingine. Kwanza, wakati ulikuwa unamtongoza, jamani, hata kama ni urongo, usije ukamwambia kwamba bahari ile ya Mombasa ni yako. Maanake anataka kuona miliki ya bahari. Je, siku ile atakosa kuiona, sema ulinichezea. Pili, maanake ukimwambia samahani, ukimwambia kwamba mimi nina mali, mimi niko na hivi na hivi, yaani umemdanganya sana. Atakuja kutaka kujua hizi vitu ulikuwa unaniambia, jamani, zipo wapi, nataka kuziona. Maanake kuna wanawake ambao wako kwa sababu ya mali. Wewe uko hapo kwa sababu umemweka hapo kwa sababu unajua kwamba wewe una gari kadhaa nje, ulishamwambia una nyumba nyingine fulani, baba yako ni watu wenye mali. Huyo, hizo ni vitu ambazo unasema kwa hawara. Yule ambaye hataki, yani unasema kwamba alhamdulillah, mimi nilikuwa na yeye kwa muda kidogo, acha ameenda. Lakini jambo la ndoa, ndoa sio kitu ya mchezo. Ndoa ni kitu ambacho ina hata Mwenyezi Mungu inafaa akubariki na ndoa. Maanake anasema mwenyewe ya kwamba enendeni mkajaze dunia. Na hauwezi ukajaza dunia na hawara. Unajaza dunia na mke ambaye umepewa na Mwenyezi Mungu na ukabarikiwa ukaenda kwao kwa wazazi wake. Ikiwa utaleta mchezo katika ndoa na wewe mtoto wa kiume, badala ukaa kichwa ukakaa shingo, ndio maanake mwanamke anakasirika na wewe, anaona mimi na mke mwenzangu kwa nyumba sina mwanamume. Mwanamke nataka mwanaume, nataka mwanaume ambaye akinguruma anajua ana simba kwa nyumba. Lakini kama wewe ukiwa shingo na yeye pia ni shingo, hawapatani. Mke na mke hawezi kukaa mara pamoja. Ndio maanake hata mimi nikiwa mke namweka kwetu kunyumbani akae na mama yangu, hapo itakuwa kila mara napigiwa simu, njoo uchukue mke wako jamani, mimi nimechoka, simtaki. Nyinyi hampendi, wake wenza hawezi kukaa mara pamoja. Mke anataka kichwa, anataka dume, mbegu la dume ambaye akinguruma amenguruma.
Lingurume.
Naam.
Mama, kama umegundua pointi zake Abdalla, kuna mahali hajatuambia vizuri sisi wanawake.
Aha.
Amesema ati sisi hatupendi, ati hatuwezi penda wanaume, na tukisema tuwapenda basi kuna jambo, yani twatafuta kitu. Sijui kama ni kweli.
Si wote, labda kizazi cha sasa, lakini sisi wa zamani, wakati wetu, ukipenda umependa, juu penzi halina mchezo na linajivuta lenyewe likaja. Na Abdalla amekwenda nukta nzuri kutetea wanaume sana, kusema wao ndio wajua kupenda. Sisi ndio twajua kupenda, tukawafanya wao watupende. Jambo tu lile linafanya tukasaliti, ahadi zile hazifanyiki, ahadi zile hazitendeki. Wewe unachukua mtoto wa kike unamweka ndani ya nyumba, unamwonyesha usianze kupika, tutakula hoteli, ambapo unajua hao maisha nyinyi mwenda mkuja kuchezea na shere, ati utakaa ndani ya ile nyumba siku mbili, alafu mwanze kupika ndani ya nyumba. Kama umemleta mke ndio akuheshimu, akuthamini, hata kama ni nini, panga timetable yako. Kama wataka ende nje mke wako watu wakamkuone una mke mwenye mashingapoe anafika town, panga timetable yako nzuri, jua ni weekend siku moja ama mara moja kwa miezi kadhaa ndio mwende out. Lakini wanawake wa sasa wa leo hii kina Kamche, umuoneshe wewe, sitaki bebi, umeweka kucha zako umezitengeza bebi, usipike, usioshe vyombo, twende tukale nje. Unampeleka wiki moja ama wiki mbili, mara nakaa bebi, leo upiki chai, hapo ndio utajua ujui. Manake atakusaliti lazima. Juu kule nje unazidi kumpeleka, labda hajawahi ya kwenda huko nje, ende aone mapochopocho, aone watu wanapendana, aone watu wanapiga densi. We mambo, kwa nini usisalitiwe?
Mama, lakini usiseme sana, tutapelekwa nje. Usiseme sana nawe mama, tutapelekwa out.
Twasema out, fanya program.
Mama, nakukatiza point yako, manake watukatizia sisi wanawake.
Na wapenda sana, ndio nikasema huyu mtoto wa kiume, si ndio twasema adhulumiwa zaidi kuliko wa kike, na sisi hatujui penzi. Kama umempenda mke wako, umemleta kama mke, kama vile Abdalla amesema, mke ni mke, si rafiki, si awara, si girlfriend, si hizi bebe bebi zenyu mwaitana. Huyo wife anaitwa wife, Mke, mama watoto, shangazi wa watoto, mama mlezi wa kukulea wewe. Kwa hivyo unambeba kulingana na ukijua huu tutamalizana naye umri duniani, ama huyu tutaachanishwa na kifo, ama huyu kama tutaachana takuwa ni jambo kubwa sana. Unampeleka kimke, kama umemtoa kwa umemleta ndani ya nyumba mkapiga nini wedding yenyu ya kisawasawa, huyo si mtu wa kuchezea, usimweke rahani. Ambapo wewe unapompeleka auti nyingi umemweka rahani. Lazima kutakuwa pale na nini, udanganyifu.
Mama tutapelekwa out.
Out pelekwa.
Mama ngoja nisome jumbe mbili hapa.
Kabla hujasoma jumbe, acha nikumalizie. Si ati watu hawaendi out. Hata mimi na miaka yangu najipangia programu yangu ya kujipeleka out, ama nikaita mtu akanipeleka out kupunguza ile.
Asante.
Lakini sio umwambie mke yeye atakakupika kwa sababu siku umempatia pesa kati ya kucha. Akipita akikufanyia hizi zile kucha hivi ukajua ni leo, umwambie basi leo bebi upiki sababu kucha zitavunjika ama zitatoka, twende nje. Hapo umeharibu. Fanya programu yako vizuri, kaeni mke wako apike,
Boychild, fungeni masikio.
mule vizuri na mke wako.
Fungeni masikio, msisikie hiyo nukta.
Kwa nini usisikie hiyo nukta? Sikiza sana. Mbebe mke wako mule ndani ya nyumba, nendeni shopping kwanza, hiyo ndio kuzidisha mapenzi. Yeye anabeba nyama au mbeba tomato, mnaingia ndani ya nyumba sawa kabisa.
Hapo sawa Hapo sawa.
Alafu sasa ikifika wakati
Akibeba nyanya alafu mimi nikibeba vitunguu huku na huku, hapo sawa mama. Na viazi pia nimwekee juu yake, hapo sawa.
hakuna hilo ndilo penzi. Si umfanye mtoto wa kiume mzigo abebe mafurushi, ama mtoto wa kiume akufanye wewe mke beba mafurushi. Kwanza ni sasa. Zamani ulikuwa wakaa ndani ya nyumba unaletewa kila kitu mpaka kitunguu, wewe ni wa kukaanga. Kusaliti huyo atajiuliza leo hii mimi natoka, siendi sokoni, siendi supermarket, siendi wapi, vyote vyanikuta ndani ya nyumba naletewa, nenda wapi?
Mama, sijui wao walikwenda wapi, sijui kama meli ilikuja ikawazoazoa ikawapeleka nchi nyingine, manake huku kwetu Kenya kama walikwisha.
Wako nyinyi mwapenda mitandao, waume wamekuwa mitandao.
Mama, acha nisome jumbe mbili hapa.
Ehe, waume wakiwa mitandao lazima kutakuwa na hiyo mambo ya kusalitiana sana.
Kelvin Muhovi, huyu ni shabiki wetu wa nguvu sana, anasema anatizama kutoka Masienze Ikolomani. Nikitaka kujua mke wangu ananisaliti, huo muda anatumia simu yake kuwasiliana na wenzake. Kama utakuwa ni mwingi basi hapo najua kuna usaliti. Haya, ukitumia simu yako sana. Kisha anasema alafu kama ako mbali na wewe unasikia oh, mimi ni mgonjwa, oh, nitumieko pesa. Haya. Kaka Steve anasema mabingwa nawapata mno, japo moyo wa binadamu ni kama mtoto mchanga, hauishi kujidanganya. Leo anasema anakupenda, kesho anakusaliti. Kufikia hapo huba litakuwa limekufa na kufukiwa kaburini. Sasa mama na Abdalla Mambo, kwani ukinipigia simu kama niko mbali mimi nikisema ni mgonjwa ama kisha niongeze pesa, hapo nitakuwa ninakudanganyia wapi?
Naam.
Kwani ukinitumia pesa mimi ni vibaya, nitakuwa tayari nishadanganya?
La, kama kawaida pesa yangu ni pesa yetu. Hiyo naye siwezi nikatoa kwa akili ya wanawake. Pesa yetu, pesa yangu ni pesa yetu na yako ni yako.
Aha.
Kwa hiyo kama kawaida nikiwa na pesa nafanya kazi, wewe ndio unamiliki pesa yangu. Hiyo si makosa. Makosa iko mahali fulani, wacha nikwambie. Wajua haikubaliki kabisa, ni japo tu ni hali ya dunia ya kutafuta, lakini kama penzi bado ni changa ama ndoa bado ni changa, haifai mwanamke akae mbali na mwanamume, kwa sababu masuala kama hayo ndio mwanake, unajua hapo bado ni vijana hawa, na katika hiyo hali unapata kwamba kidogo ameona, anakumbuka zile vitu mko mnafanya nini, kwa natembea na yeye sasa hivi angekuwa hapa nini, anaweza ingia katika majaribio. Na akiwa mbali, ikiwa ako mbali na kila mara, kama ni mke wa ndoa, si mke kunguru. Kwa sababu nikisema mke kunguru, kunguru wajua ni aina ya ndege ambaye hauwezi ukamfuga. Mke wa ndoa anafaa atunze pesa yenu, akuje akuambie, manake mke ndio nyumba na mke ndio familia na mke ndio huwa ndiye daktari na mganga wa nyumba.
Na boma, mke ndiye anasimamisha boma, asiwe kila mara jamani, nitumie hela, jamani, nataka hii ile. Umempatia, sijakwambia kwamba nikupatia hela wewe nenda kwa hoteli kula, nimekupatia hela wewe ndiende uchague nguo ghali, uvae uonekane wewe unavaa nguo ghali, wewe nimekupatia hela wewe enda usongwe nyele ile, yani kichwa mtu akiangalia kichwa chako inavutia. Kama sina hela ya kufika hapo, mwanamke inafaa ajue kiwango cha pesa mwanamume anapata, aambie mmewe nipatie hela. Mwanamke mjanja ni yule ambaye hataki akitumia hela anaweka, anahifadhi hela, anashtua hata mumewe siku moja anamwambia kwamba mume wangu njoo, nimenunua shamba mahali fulani, njoo uone shamba ndio hili. Lakini ikiwa ni mke kunguru, yeye akitumiwa hela anaweza kwenda bila shaka kwenda naye hata kwa disco na wenzake, na hapo hata unapata kwamba kuna wanaume fulani ambao hawana hela, lakini kwa sababu yako karibu na huyu mwanamke anampatia burudani, wanapata burudani pamoja. Huyu mwanaume huyu mke atachukua pesa kwa mumewe, yani mwanamke kunguru huyu, mwanamke kibiriti ngoma huyu atachukua hela kwa yule mwanamume ili wapate burudani na huyu. Na mwisho wa siku nakwambia kwamba ndoa ikiharibika, wallahi ladhina, nakwambia kwamba huyo mwanamume hauwezi akakuoa. Atakuangalia hivi akwambia kwamba nini tena, ati mimi nipatie hela ya samahani, mimi na mahitaji, hawezi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mwanamke ndoa, ni mwanamke wa kusimamisha boma, ni mwanamke msingi wa boma, anafaa kuangalia ya kwamba huyu mwanamume wangu anapata kwa kiwango gani cha hela, mapato yake ni kipi, inafikia wapi. Sasa ikiwa anapata mapato ya chini, msaidie, umuinue, umsukume ili apate kupapanua katika maisha yake. Atanda mwanaume aone kwamba nimeoa mwanamke, wewe ndio unanunua. Kama hamwezi mkakula nyama kila mara, kula mategere, kula mboga ya majani, kula dagaa. Jamani, pesa muweke. Mwisho wa siku baada ya miaka 10 mwambie mume wangu ndio hii, nakwambia kwamba atakutungia nyimbo, hata kama ni mwanaume ana sauti kama ya chura, hajui kuimba, atakuimbia siku hiyo.
Mama, ati mimi nikiwa mbali nikiomba pesa nikitumiwa nitakwenda out na girlfriend wangu, kisha nikifika kule nitapata wababas alafu nitakuwa nasali.
Aha,
Sasa ndio maana wanaume nikiwa mbali ama tukiwa mbali tukiwaambia tutumie pesa hawatumi. Mama, twakosea tukiomba pesa kwa wanaume?
mnakosea kwa sababu wanaume ndio wataka wafanyiwe wanaume watakana wafanyiwe vitendo kama hivyo waerevuke.
Mama waniangusha sasa.
Kwa nini mke wako ende akuitishe pesa? Kaeni kwenye meza, wewe enda kwetu kwa mamangu, we kaa kwenye meza, mko nyote wawili. Hapa kuna 10,000 mke wangu, tuipange. Wewe enda na ngapi, waniachia na ngapi? Unaona, akwambia nipe 5,000, amejifunga mwenyewe kutaka ile 5,000. Mshikishe 5,000 yake, mkatie tikiti, zawadi mpe, nenda ukae. Atakwambia lini nitumie pesa, na yeye mwenyewe ndio kakata mwenyewe amejikatia, nipe 5,000. Na wewe mwanaume utakalini, wewe unamtuma mke wako kwenyu bila pesa yake ya matumizi ya kutosha. Mpe labda akwambie tikiti ya kurudi, nipe tikiti ya kurudi. Lakini ukiwa wewe umeoa na una mume wako, kaeni chini, kila kitu ni kupanga. Mkipangilia hakutakuwa na hapo machachari yoyote, hakutakuwa na ulala salama ama ulalamka, hakuna. Kwa sababu mkakaa chini, mke wangu nina hizi 10,000 na mimi nataka ukamwangalie mama nyumbani, na ndizo hizo hizo mimi ninazo, na wewe umwambie ukweli. Manake hapo ndio mambo asema wanawake wajanja. Ukimdanganya una 10,000 na zizidi kule yuko asikie wewe wapiga burudani, ndio sasa kacheche. Utamuona siku ya pili anakuja, hata mwenyewe utashangaa hiyo nauli ameitoa wapi. Kwa hivyo ni heri ndoa ziwe na ukweli.
Ehe.
Mara nyingi ndoa zinakosa ukweli, ndio unaona kuna divorce nyingi sana zinatokea kwa sababu ukweli katika ndoa umekuwa mchache.
Mama, kuna point moja hapa, mmoja anasema mimi kuna wakati mmoja najua kipato cha mme wangu na najua mavazi yake, lakini siku hizi namuona amebadilika, mavazi yake ni ya bei ya juu sana. Sijui kama kapata shangingi ama niwe na imani kwamba ni pengine hela yake ameitengeneza kando.
Na wewe wanyamaza mpaka yeye avae nguo za juu ukiwa wapi, na wewe ni mke, na wewe ndio mwenye kutengeza boma. Si utamuuliza, boss, kwani umeongezewa mshahara?
Na hujanambia ngana mimi tuingie pamoja tuangalie mbele. Na mwanaume ukimwambia mwataka muangalie mbele, ataona huyu ni mjanja. Nisipomwonyesha mbele, ndiyo penzi litakuwa na hiyo patashika.
Abdalla Mambo, tukimalizia malizia, mme wangu mimi siku hizi yavaa nguo za bei ya juu bwana, sio zile.
Naam.
Na, nina haki kusema kwamba amepata shangingi na kwamba niulize ulize ama nichunguze chunguze.
Wajua, kwa kusema kweli, ukishajua tabia ya mmeo ya kwamba mmeo wako ya kwamba ni mtu mbembe. Mbembe maana yake kwamba ni atulii, yeye ni mchezaji hodari. Yani akiona hivi, akiona mtili wa njiwa imepita, ashaanza kumezia mate.
Wanasema fish skirt.
Sasa hapo nakwambia kwamba mke atamchunga kufa kupona. Mke atamchunga kwa kila wakati, akivaa nguo nzuri hawezi akukubali aende peke yake. Atakwambia uenda wapi? Hata mimi nilikuwa naenda mjini, wacha tuandamane. Maana yake amini ya kwamba wewe jamani, unaenda mjini kikazi ama unaenda kufanya nini? Kwa sababu wewe ni mbembe. Na nataka nikwambie kitu kimoja dadangu, ya kwamba kuna dalili ya mwanaume mbembe na kuna dalili ya mwanamke shangingi. Kwa shangingi dalili yake utamwangalia kwa kila mara anavaa mavazi ya kumbana, yani anajianika, yani anajiuza, yani anataka ulimwengu ijue ya kwamba mimi nipo hapa jamani, piga binja nitasikiza, sauti nitasikiza, masikio yako wazi. Hiyo ni dalili ya shangingi. Hata akikaa kwa nyumba hakuna mahali anaenda, yeye yake ni kiona kujipodoa kila mara, kuangalia hawezi akashika maji na nini, ashapiga picha ametuma pale mtandaoni. Hapo kuna kitu jamani, kama wewe ni mjanja mganga upate kujua.
Abdalla Mambo nakukatizia wewe, hata watu haribia starehe, yani watu haribia starehe.
Hapana. Huyo sio mke ndoa, huyo ni kunguru, huyo ni kibriti ngoma, huyo ni shangingi.
Abdalla Mambo watu haribia starehe. Mama, semi zako za mwisho tunakupa tu kama sekunde ngapi? 30, semi zako za mwisho.
Ehe. Mimi namwambia Abdalla Mambo pale amekosea, lete pia mtoto wa kike ajisikia na uhuru wake. Wewe leo hii utamkubalishaje mtu umemuoa, umemtolea mali, avae vya kujibana? Umetaka mwenyewe avae. Ukimpatia uhuru atavaa, lakini mkikaa chini mwambie bebi, sasa wewe hatuko kwa bebi sasa, hatubebeani sasa. Sasa hapa is a wife and a husband. Sisi ni watu tumeoana, tuangalie mbele, tutazaa watoto. Tukizaa ama tushazaa wako wakubwa, wataona huyu ni mama gani mwenye kuvaa vya kumbana. Hiyo naona wanaume wenyewe ndio wanakubali. Manake mimi husema ndoa ni mkataba, ina sheria kama vile unasikia kuna constitution ya Kenya, kila kitu chenda na nambari. Mwambie sasa wewe ni mke, ushawacha ile mambo ya ma night club, labda kwa Christmas ama Easter ikiwezekana ndio tutakwenda, lakini saa hii wewe ni mama wa kulinda nyumba. Wewe ni mama ambaye unatakana nione utanifikisha wapi kama mume wako.
Wow.
Kwa hivyo wewe mume ukimruhusu mume wako mke wako avae vya kubana, akitoka kuna kinafadhili.
Mama, shukran sana. Mtazamaji, natumai umejifunza. Abdalla Mambo, wewe pointi zako sitaki zote. Mama leo umetusaidia kidogo wanawake, lakini kuna mahali ulikuwa umpatia boy child nguvu. Sharif K Chokocha anasema hello my people, keep the fire burning, watching live with my family from Kakamega County. Shukran. Kaka Steve anasema mapenzi hukua, hugua yapatapo maradhi na hufa, hatimaye usaliti ukajitokeza, ndiyo maisha hayo. Upande wa YouTube naona asante, mafunzo ni mazuri sana. Piria Mora, Omo Designer huyu sijui ni nani anasema wa nice sharing. Shukran sana mtazamaji, tumekuwa tunajadili swala la kuhusu wewe kama uko kwenye mahusiano utajuaje mpenzi wako anakusaliti, na natumai umejifunza mawili matatu. Kama umesikia kutoka kwa Abdalla ama kutoka kwa mama, tunasema sisi ni kukutoa tutaka masikio ni chagua zuri, lile baya liache. Kufikia hapo, wacha kwa niaba ya Abdalla Mambo na Mama Maliwaza ni kuage, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vile vile na mbiu za siasa. Kwa heri.